أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin khatamin nabiyina ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vimejikita katika kutoa taaluma katika somo la hisabati, na leo inshallah tutakuwa ni mwendelezo wa topic ya decimals ambayo tulianza siku zilizopita, topic ya decimals, na leo tutaenda kuanza zile two basic operations, yani kujumlisha na kutoa decimals. For example, we have 2.75 minus 0.12. Mfano tuna hesabu kama hii tuliopewa 2.75 minus 0.12, tukaambiwa to work out hii expression. Tumeelewana eh? Haya, katika kutoa decimal muhimu ni mpangilio. Tayari utaiandika nambari yako kubwa and then inayofuata utakuja utaiandika chini kwa mpangilio wa decimal point kufuatana. Umeziona zilivyofuatana hizi eh? Mfumo wa decimal point kufuatana. Halafu sasa unaweza ukazipanga nambari. Kwa mfano baada ya decimal point ilikuja nambari ngapi? Nambari moja, halafu huku ikaja nambari mbili. Na huku nyuma ya decimal point kulikuwa kuna nambari 0. And then hapa sasa unaweza ukatoa 5 toa 2 itakuwa ni 3, 7 toa 1 itakuwa ni 6, decimal point inarudi tena katika nafasi yake, and then 2 minus 0 will be equal to 2. Kwa hiyo hilo ndo jawabu. Kwa hiyo 2.75 minus 0.12 is equal to 2.663. Tayari, this is our example 1. Now example, let's go to example 2. Another example. Let's go to another example. Another example, let's say we have 36.1117 minus 3.1. For example, let's say tuna mfano kama huo. Kwa hiyo kama kawaida tulivyosema tutazipanga nambari 36.1117 tayari, and then tutaweka decimal point tena chini kwanza, ambayo ndio itakuja kutuongoza nambari zifuatane wapi. Kwa hiyo baada ya decimal point ya nyuma yake ilikuwa ni nambari 3, atakaa na 6. Nambari 3 hii haitokuja kukaa hapa hapa pakaachwa gepo. Tumeelewana? Zina mfuatano maalum. Nyuma tu ya decimal point nambari inayofuata itakuja 3. Kwa hiyo 3 ataambatana na 6 na mbele yake kuna nambari 1. Tayari. Kwa hiyo hapa tutatoa. Kwa hiyo huku hawa walikuwa hawana wenzao, kwa hiyo watashuka na huyu moja kama kawaida, na huyu hapa moja atashuka. Moja toa moja itakuwa ni 0. Baadaye itarudi zake decimal. 6 minus 3 will be equal to 3, and then hapa itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 3. Kwa hiyo hili ndio jawabu kwamba 36.1117 minus 3.1 will be equal to 33.0117. Hili ndio jawabu lake. Tayari. Au now example, let's go to examples addition. How can we add? How can we add? Tayari ni strategies ambazo ziko very very simple, lakini ndio kukosekana kwa baadhi ya taaluma ndio inasababisha hesabu kama hizi zinaitwa ngumu. For example 7.8 plus 3.3.6 tayari. Kwa hiyo kama kawaida utazipanga 7.8 and 3.6. Kama tulivyosema mfuatano wa decimal lazima, kwa hiyo tutajumlisha 8 plus 6 will be 14. Kwa hiyo tutaweka 4 carry 1 And then hapa itarudi decimal kama kawaida. 7 plus 3 will be equal to 10, na ile moja itakuwa ni 11. Kwa hiyo 7.8 plus 3.6 will be equal to 11 point will be equal to 11.4. Kwa hiyo hizi ndio strategy kikubwa katika ku evaluate ama ku work out katika hesabu kama hizi za decimal, kujumlisha na kutoa, ni mpangilio wa nini? Mpangilio wa decimal, kwa sababu decimal ndio ambayo itakuongoza nambari ipi ikae wapi na nambari ipi ikae wapi. Twende katika mfano wa mwisho katika kutoa na kujumlisha, kipengele ambacho kiko rahisi sana. Right now let's say we have 3.58 plus 0.74. Let's say we have that example. No. Tuifute hivyo, tuweke variation katika decimal places. Tayari. Haya. Kama kawaida tulivyosema, tutazipanga nambari zetu vizuri. Tayari. Kwa hiyo decimal tutaweka hapa na hapa 0 na hapa itakuja zake 7, kwa hiyo tutajumlisha. Kwa hiyo huku itashuka 8 kama kawaida. Tupo 5 plus 7 is equal to 12, 12. Kwa hiyo tutaweka 2 hapa, carry 1. Kwa hiyo hapa decimal itarudi kama kawaida. 0 plus 0 is equal to 0 plus 1 is equal to 1. Kwa hiyo the answer for 0.58 plus 0.7 will be equal to 1.2 1.28. Tayari. Kwa hiyo nategemea tutakuwa tumeelewana katika strategies ambazo ziko very simple kufuatwa juu ya kuevaluate addition na subtraction katika kipengele cha decimals. Naomba tukutane tena katika video zinazofuata kwa ajili ya kwenda kuangalia basic operations nyingine ambazo zinafuata kwa kipengele kwa topic ya decimals. Kwa hayo naomba niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.